Lakini Mtume swalla sallam ametuhusia pia tupunguze basi hasadi. Amesema iyakum wal hasada, jiepusheni na husuda. Fa innal hasada, hakika ya husuda, yaakulu alhasanat, hasadi inakula mema. Kama taakulu naru alkhataba, kama vile kuni zinavoliwa na moto. Tuikumbushe jamii yetu, tuwakumbushe wazazi wetu, jamaa zetu, ndugu zetu tuliozaliwa nao. Fikia mahala basi moyo wako utulie ukiona maendeleo ya mwenzio. Sikia raha basi ukiona jamaa yako mtoto wake amefaulu masomo yake. Jisikie bashasha basi shule ya Muislamu, shule ya kata yenu imefaulisha vizuri. Sasa imekuwa taabani, watu hatuendi mbele kwa sababu ya hasadi. Hivi leo ndugu yako amepata mali, si ndio jambo la kufurahi? Likitokea tatizo haraka sana mtamkimbilia yeye, lakini hakuna. Ukipata mali watu wanaumia, ukipata watoto wamefaulu, wamefanya vizuri, watu wamepata kazi nzuri, watu tunateseka. Utateseka mpaka lini? Utaumia mpaka lini? Mwogope Allah. Hasadi kila unavyochukia yale mafanikio ya mwenzio, basi matendo yako mema yanaporomoka, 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 mwisho wake unakufa hali ya kuwa ni mtu uliopata hasara.